Vipi, mambo ni freshi, mambo ni poa. E bwana, hali imekuwa tofauti, hali imekuwa tofauti sana especially kwa upande wa H Baba. Umeona H Baba bwana alichokifanya kimekuwa ni surprise sana, kwa sababu ni kitu ambacho watu wengi hawakutazamia ama kutarajia kwa sababu ya ukaribu wake na Diamond Platnumz. So this time bwana H Baba bwana ameweza kukataa kufunguka, kukataa pesa alizokuwa ameahidiwa na Diamond Platnumz. Kumbuka kwamba H Baba amekuwa akitumika kama chawa wa Diamond akiwa pamoja na Baba Levo. Na Mwijaku na amekuwa ni chawa wa Diamond Platnumz, lakini amekuwa haeleweki mara kwa Harmonize mara kwa Diamond Platnumz. So this time bwana H Baba yes, ameonekana kumkataa kabisa Diamond Platnumz baada ya kuahidiwa kitita cha hela, yes, na Shehe Mansuri. Yes, manake alikuwa ameahidiana kina kiwango cha fedha na kuna kazi alikuwa anatakiwa kuifanya, yes, pale Wasafi. So H Baba ameonekana amekataa hiyo fedha na kukataa kwamba hawezi kuendelea, yes, kuwa chawa. By the way, kuna vitu maana yake ameamua kupingana navyo ambavyo hakufurahishwa navyo, especially kwa Diamond Platnumz kuweza kujiita Shehe Mansuri, kwa sababu ameona hili ni swala ni kudhalilisha dini, kwa sababu hana uwezo wa kuitwa Shehe Mansuri. Kwa jambo analolifanya Diamond Platnumz la kujiita Shehe Mansuri, kikweli sio sahihi na sio sawa. Angebaki kuwa Diamond Platnumz na mwanamuziki, basi hapo ingekuwa haina shida, ila kuna kitita cha hela kuwa ameahidiwa, amekataa na kusema kwamba hicho kitita ni kidogo kwa kazi anayotakiwa kuifanya. Umeona? Kwa hiyo ameona hapana, siwezi kuifanya hiyo kazi na kwa hela hiyo ndogo hawezi kuifanya hiyo issue ya Diamond Platnumz. So we don't know, lakini ni kwa nini au pengine labda kwa upande wa Harmonize huko labda kuna jambo linaendelea, kwa sababu anaonekana tayari kuanza kama kulegeza kamba kwa upande wa Harmonize hivi, umeona. So we don't know labda kama H Baba anarudi kwa upande wa Harmonize ama ni vipi. Yes, kama bado subscribe channel yetu, usisite kusubscribe sasa.